Kuelekea mchezo wa DABI ya Kariakoo, Mnyama Simba Sports Club dhidi ya Young Africans ambao utapigwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Joto kwa mashabiki mbalimbali mtaani limezidi kuwa kubwa na timu nzima ya Habari Plus tumeamua kupita mtaani kusikia mashabiki wanazungumziaje kuelekea mchezo wa kesho. Niko na blaza wa kwanza hapa, atajitambulisha. Blaza, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Ushindi kaka.
Ushindi ndugu yangu.
Wanakuita nani kwanza?
Mnyama mkali naitwa Yasini. Yani kawaida. Ukisikia hilo jina kwanza ni hatari. Ni mnyama.
Wewe ni mnyama.
Mzee kunguruma. Yani kwanza inabidi mvurugwe tu. Yasini ndo mimi.
Wewe chama gani? Wewe chama gani?
Simba hiyo. Nawaambiaje? Yanga watapoa.
Yanga watapoa.
Wewe nimekwambia kitu. Waanze kupiga deki.
Wewe unauzungumziaje kwanza mchezo wa kesho mwanangu?
Mchezo wa kesho utakuwa vizuri. DABI hiyo.
Mnashinda ngapi?
Hiyo inapigwa 6.
Sita ngapi?
6-2.
Sasa nataka unipangie kikosi chako ambacho unatamani kianze kesho.
Yaani kikosi sasa kesho. Mimi nategemea maki ambayo wapo. Namtegemea yule mnyama mkali yule aliotoka kule katikati kule.
Nani? Nani yule?
Huyo huyo, wewe mwenyewe unamjua.
Fabrice Ngoma.
Aamini macho hayo. Ona sasa, ona. Oi, acha tu.
Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hizi. Ujumbe wako ni upi?
Nini?
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hizi.
Mashabiki wa Yanga. Nawapa pole tu.
Unawapa pole.
Nawapa pole tu.
Bana.
Maana sisi tumeshinda. Nawapa pole tu. Yaani maana sisi wenyewe tumeshinda.
Bara sana.
Wewe unauliza tena? Bado pigie mstari.
Haya Roma mwanangu, umetisha sana.
Haina noma ndugu yangu.
Pamoja sana.
Nakubali.
Huyo ni shabiki wa kwanza, shabiki wa Mnyama Simba Sports Club, na huo ndio mtazamo wake kuelekea mchezo wa kesho. Niko na brother mwingine hapa. Bana brother, mambo vipi?
Safi blaza, kama kawaida.
Fresh. Wewe unakuita nani kaka?
Mimi naitwa Frank Hamisi.
Frank Hamisi. Wewe chama gani?
Mimi chama na Simba.
Wana Simba. Wana Yanga wako wapi mitaa hii?
Wanayanga hamna, washakimbia kwa sababu wanaelewa wenyewe.
Bana, mchezo wa kesho unauzungumziaje kwanza?
Mchezo wa kesho, yani kwa haraka haraka nikaweza kapiga kama hesabu kama gao 5 hivi za haraka haraka. Goli 5.
Goli 5.
Goli 5. Si unaona hali ya hewa yenyewe inaruhusu.
Lakini Yanga wanauwasha wale.
Hamna Yanga, hamna kitu. Alivyomtoa Mayele mimi kwanza aliniuzi.
Unaweza kusema kwamba Mayele mlikuwa mnamuogopa.
Yani Mayele sio kwa tulikuwa tunamuogopa. Mayele tulikuwa tukutane naye kama ligi kama hii. Tukutane naye. Kama ndogo anavyosema ni kama nilipigwa hapo napigwa. Unaelewa? Yaani kama kawaida, yani unaelewa? Ila mimi nashukuru hivi kesho,
Mimi nakusikia fresh mwanangu, wewe atia.
nashukuru hivi Mungu kesho atatujalia. Kwa mimi kama mwana Simba.
Kikosi chako ambacho unatamani kianze siku ya kesho ni kipi? Unaweza kukipanga kwa haraka haraka hapa.
Mimi kwa kesho. Ila bado sijajua kwa sababu gani. Bado sijaifuatilia mechi vizuri.
Kwa kikosi ukifahamu.
Mimi sikifahamu, lakini sasa unaelewa brother, mimi ni mshabiki tu wa Simba.
Ona sasa, ona ile. Yaani watu wataamini macho yao.
Haya ndio brother, umetisha sana.
Yaani wewe
Pamoja sana brother.
Haina noma.
ona na na na.
Bana, niko na mashabiki mbalimbali hapa ambao wanazungumzia mchezo huu kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby.
Ona na na na. Ona na na na. Ona na.
Niko na kaka mwingine hapa. Bana brother, mambo vipi?
Ni poa sana, shwari sana, vitu vinaenda.
Shwari. Vitu vinaeleweka. Wewe chama gani?
Mi Simba
Wewe Simba. Mashabiki wa Yanga wako wapi hapa?
hata siwaoni.
Bana, mchezo wa kesho unauzungumziaje?
Kweli mimi Simba unyama mwingi tu.
Ona sasa, ona sasa.
Kwa kikosi cha mwalimu Robertinho mi nadhani kesho Simba anampiga mtu 2 au 3.
Watamuona vizuri sasa. Mbele. Yanga lazima walie.
Lakini Yanga wamekuwa bora sana kwa kipindi cha hivi karibuni. Hauoni kama utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wenu ukitazama Yanga the way ambavyo wanacheza sasa hizi kina Koni Koni, lakini kwa Simba pia mmekuwa mkiruhusu sana mabao mengi kwa michezo hivi karibuni. Kwa safu ya Yanga hamuoni kama inaweza ikawatingisha kwa siku ya kesho?
Hapana, kwa sababu mi naamini sana kwa yule kocha ambao Simba wanao Robertinho, ameshacheza mechi nyingi ambazo mechi za kimataifa, mechi ambazo zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo anajua kabisa akienda kuiface timu kama Yanga, anajua madhaifu ya Yanga, anajua Yanga wako vizuri wapi, wanajua Yanga wanacheza vizuri sehemu gani. Kwa hiyo anajua mbinu zote. Kwa hiyo mimi kama Simba sina wasiwasi na timu yangu.
Mashabiki wote wa Simba ambao nimezungumza nao hapo wameshindwa kukipanga kikosi cha Simba. Wako haraka haraka zaidi, nataka tu nipangie kikosi chako ambacho unatamani kianze kesho.
Mi pale mbele natamani nyuma natamani adake Aishi Manula kama tayari asha, maana namuona anapiga mazoezi, ila kama hajapona anaweza kaanza Ali Salim, alafu pale kwenye beki akamweka Inonga na Chemalon, alafu upande wa kule akamweka Shabalala, huko akamweka Kapombe.
Tuanzie nyuma kabisa golini.
Pale katikati anaweza akaanza na Saido na nani huyo?
Samiru.
Hapana, huyu kiungo namba 6 huyu tumemsajili msimu huu, Fabrice Ngoma.
Fabrice.
Yule pale ataanza pale, alafu kule mbele kabisa mi natamani aanze Boko, not Boko. Aanze Miquissone, alafu Baleke na Kibu Dennis. Kibu Dennis aanze kabisa. Mkandaje.
Bana brother, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, anaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali kutokea mtaani. Niko na kaka mwingine hapa. Bana brother, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana, wewe shabiki gani?
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Yanga lialia.
Yanga lialia.
Mchezo wa kesho unauzungumziaje kwanza?
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa kuwa ni dabi, dabi haina mwenyewe, lakini kwa hakika tuna kikosi kizuri na tutashinda Yanga dhidi ya Simba kesho.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kikakupa pressure kwenye kikosi cha Simba? Ukitazama Simba amekuwa imara zaidi kwa hivi karibuni. Ukiangalia Simba unaona imara wapi na madhaifu gani ambayo mwalimu, na ukipata nafasi ya kumshauri unashauri ayatumie madhaifu ya Simba ili muweze kupata ushindi siku ya kesho?
Madhaifu ya Simba ni eneo la fullback wa pembeni zote mbili zimechoka. Wale majamaa wamecheza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nahisi kwa kikosi tulichonacho sisi, kwa wale viungo wetu watatu pale Maxi, Aziz Ki pamoja na Pacome, kwa unyumbulifu waliokuwa nayo pale tunaweza tukatumia vichochoro vizuri sana, tukatumia special, tukitumia viungo wenye speed sana. Kwa mchezo wa kesho mimi ningeshauri sana atumie Jesus Moloko kama yuko fiti, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana speed na ana skills za kuweza kumtoka mchezaji mmoja mmoja.
Ukipata nafasi ya kupanga kikosi chako cha kesho cha Young Africans, nataka unipangie kwa haraka haraka first 11 yako ambayo unatamani kesho uione ikiwa imeanza pale Benjamin Mkapa.
Kwanza kabisa mimi naanza na Djigui Diarra, pembeni yuko Lomaliska, yuko Yao Yao, yuko Bakari Nondo, Dickson Job namwacha na muanzisha na Ibrahim Bacca. Katikati niko na Mudathir kama ataruhusiwa kucheza, yuko na Khalid Aucho the Tank. Alafu pale kwenye viungo katikati nitaanza na Max Aziz Ki pamoja na Pacome. Nitamaliza na Musonda. Musonda ya.
Hicho ndio kikosi chako ambacho unatamani kianze siku ya kesho.
Hakika hicho ndio.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama saa hizi.
Wana kibarua kigumu kwa kweli, kwa sababu wametufunga last time, wamecheza mchezo mzuri na Ngao ya Jamii juzi wametutoa kwa bahati waliokuwa nayo, lakini this time hakika tunaenda kumpindua meza, tunaenda kumpiga kipigo kikubwa sana.
Bana, nikushukuru sana kwa muda wako kaka.
Shukrani sana.
Bana brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Wewe chama gani?
Mimi Yanga, Yanga, Yanga kabisa.
Wewe Yanga. Bana kaka, wewe chama gani?
Mi Simba mwenetu.
Wewe Simba.
Simba Msimbazi, Simba damu.
Bana, una nini cha kumwambia mwanao wa Yanga hapa mchezo wa kesho?
Kesho ajiandae tu yani, si kesho yani, kesho yani ndo maliza mchezo mapema. Kesho ni mapema, mtu anakufa mwanangu yani.
Wanakufa ngapi Yanga?
Sio chini yani, akipona sana ndo mbili kama nilivyosema yani.
Bana, unamsikia unakubaliana anachokisema?
Hapana, kwa kweli mimi nisiongee uongo. Kesho ataona kitu inaitwa Pira Gamondi. Utasikia Pira Gamondi? Mtaloa kesho.
Hamwezi nyie, hamwezi kesho atoboi mzee. Kesho si tupo. Baba nyie toka lini hamjashinda? Kesho mtajua sasa.
Tulia. Pira Gamondi unajua wewe?
Yani kesho baba yani kesho mtachagua mzike amsafirishe baba.
Unakikimbiza.
Msafirishe kwenda wapi?
Iwe jua iwe mvua. Hawatoboi.
Wanakufa ngapi mwanangu?
Hawa tatu tu, tatu bila.
Bana, unakubaliana kwamba mnakufa tatu.
Hamna kitu kama hicho baba. Kwa hiyo ukuta Erike yule. Baba toboi.
Tutaibomoa.
Hamwezi nyie, hamwezi hata siku moja nyie.
Tutaibomoa.
Mmeshinda wewe nyie hamwezi.
Mchezaji gani wewe ambaye unaona kwamba siku ya kesho ataisumbua Simba?
Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Pacome Zouzoua. Unamjua kweli?
Najua wote hawasumbui.
Kuna kitu kinaitwa map.
Wao, lakini wao wanatamba na Chama kwamba Chama
Chama wichi. Chama wichi.
Chama Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Chama wichi, chama wichi. Hamna chama chochote pale. Hamna, kwa nani anaitwa chama kwanza? Chama wichi. Mimi chama nani?
Umfahamu Chama mwanangu? Bana kaka, umfahamu Chama huyu jamaa?
Mjui nadhani, lakini anamjua mwenyewe anajua, sema tu ndio hivyo yani. Anakaza tu ubongo ili kutamba lakini ndo hawezi yani. Ila kesho baba, kesho ni hivi yani, kesho ni baba yani kesho yani. Yani kesho sio atalala wapi ndugu zangu. Naonea huruma kwanza yani.
Haya no mwanangu, umetisha sana.
Fresh mwenetu.
Pamoja sana.